Naam, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, na rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ahali zake na Waislamu wote kwa ujumla na watu wote. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo tutatizama tafsiri ya ndoto ya viumbe wawili. Tutatizama ndoto ambayo unaweza kumuota kaa na ndoto ambayo utamuota paka. Nini maana yake? Inaashiria nini? Inakupa ujumbe gani? Na inakutaka ufanye nini? Na nini cha kujihadhari nacho kutokana na ndoto utakazoziota? Hivyo basi twende pamoja. Usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza alama ya kengele kuendelea kupata tafsiri mbalimbali, kulike na kushare, pia kucomment, kuleta ndoto yako ili uweze kupata tafsiri husika. Tukumbuke tu ndoto hizi tunarejea katika marejeo ya mfasiri mkubwa Sheikh Ibn Siriin. Yeye ni mtafsiri ambaye ana vigezo vyote vya kutafsiri ndoto, amekubalika na sharia. Hivyo basi tumwangalie kaa katika ndoto. Ukimwota kaa ama kamba, wote hawa wanaingia kwenye tafsiri ya nguvu kwa mtu, na tafsiri inaleta tafsiri ya nguvu, ama mtu mwongo ambaye ni hagusiki, vigumu kudili naye na ambaye ni vigumu kujiunga naye, au ambaye anahitaji utunzaji kwa makini. Hiyo ni tafsiri ya kiumbe kaa. Kula nyama yake katika ndoto, kula nyama ya kaa basi inafasiriwa ni mapato kutoka nchi ya mbali. Kula nyama ya kaa inawakilisha ni mapato yanayotokea nchi ya mbali, maana kwamba yatakufikia. Kula nyama yake pia kaa katika ndoto inaweza kuwa na maana ya kupata fedha kinyume cha sheria. Ni fedha ambazo unaweza ukazipata lakini kinyume na taratibu za kawaida ambazo watu wengine hupata pesa. Huyo ndiye kaa katika ndoto. Ukimwota basi tarajia hayo kwenye maisha yako halisi. Tukija kwa kiumbe paka. Kiumbe paka katika ndoto anawakilisha kitabu cha kurekodia, recording book, share ya mtu katika biashara, pia urithi au kazi yake mtu. Basi inakutosha uamini kuwa paka katika ndoto yeye hukuashiria swala la urithi, biashara, kitabu cha kurekodia, share ya mtu katika biashara ama katika kazi yake. Pia paka katika ndoto anamaanisha kujitenga na mume. Mwanamke akimuota paka katika ndoto pia anaweza kumaanisha kujitenga na mume wake, ama mwanaume kujitenga na mke wake au watoto kwa makusudi. Au naweza kumaanisha kugombana.
Wizi, zinaa, adabu mbaya, kusengenya au kupata mtoto kwa njia ya zinaa. Kumuota paka pia inaleta tafsiri hiyo, inaweza kuleta tafsiri hiyo moja kwa moja, au mtoto aliyepatikana kwa njia ya haramu, tuseme hivyo, bastard child, mtoto aliyepatikana nje ya ndoa. Paka katika ndoto analeta maana hiyo pia. Pia inaweza kumaanisha mtu anayeongea kwa upole. Tukumbuke tafsiri zinakuwa ni zaidi ya moja. Itoshe uelewe pale ambapo unapaona ndipo pahala pako, au mtu anayetamani akubaliwe na watu wengine. Kumuota paka tafsiri mtu ambaye anatamani akubaliwe na wengine, na atapopata nafasi atawaharibia watu amani, maana ni mtu mbaya. Paka katika ndoto pia anawakilisha mwanamke wa kawaida anayejipenda nafsi yake binafsi. Ndio. Ikiwa paka ameiba kitu kwa bwana wake, kwa yule anayemmiliki, inamaanisha kwamba anaweza kulipa faini. Aliyeota anaweza kulipa faini, kugombana na jamaa zake au watoto wake. Kama si faini, basi kugombana na jamaa zake ama watoto wake. Pia inaweza kumaanisha wizi. Ikiwa paka ameiba kitu kwa anayemmiliki. Kuuza paka katika ndoto inatafsiriwa kutumia pesa, kufanya spending ya money, tumia pesa. Mkwaruzo, scratch wa paka inamaanisha kwamba mtu atasalitiwa na mfanyakazi wake. Ukiota paka amekuparua, basi tegemea kusalitiwa na mfanyakazi wako. Kusalitiwa jamani, kuna namna nyingi, tusikalili kusalitiwa katika mapenzi tu au kimapenzi, hapana. Kusalitiwa katika kazi, kuna kusalitiwa katika makubaliano, kuna kusalitiwa kwa namna tofauti tofauti. Kutafunwa na paka kunawakilisha ama unaweza tukatafsiri mwanamke mwenye mzaha au mwanamke mkola. Pia kutafunwa na paka unaweza kumaanisha maradhi yatayodumu mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atuepushe na mitihani hii. Hizo ni tafsiri za ndoto kwa kiumbe paka na kiumbe kaa, pia na kamba. Hivyo tutosheke kwa haya machache. Kwa tafsiri zaidi ya viumbe wengine na wengine, basi endelea kufuatilia chaneli hii, na kwa ndoto zako ambazo tayari umeshaiota na unataka kufahamu nini maana yake, basi unaweza kukomenti kuielezea ndoto yako kwa kifupi sana, wala huna haja kuelezea maelezo mengi kuhadisia ndoto nzima, ni kueleza tu jambo lile ambalo ni kiini cha ndoto kwa kifupi tu, hata kwa maneno matatu manne inatosha kuleta hapa na kuitafsiri. Basi niwashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie maisha mema, niwatakie kila la heri katika pilika pilika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.